Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, hakika unastahili wewe, maana kama sio wewe sisi tusingekuwepo. Tuko hapa kwa ajili ya jina lako. Ni wewe unayetutetea na kutupigania usiku kucha, maana umetuambia wewe ulali wala usinzii kwa ajili ya maisha yetu, unajishughulisha na mambo yetu. Tuko mbele zako, tunaomba fungue fahamu zetu na akili zetu tukapate kuelewa na neno lako. Zibua masikio yetu ya ndani yapate kusikia, na macho ya rohoni yatiwe nuru tukapate kuona. Tunaunganisha fahamu zetu na maarifa yaliyoko kwenye neno lako takaloenda kujifunza asubuhi ya leo. Karibu Roho Mtakatifu ukatamalaki, ukatufundishe na kutuelekeza. Neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunatiisha kila fikra ipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunapangua kila roho inayoweza kuzuia makusudi yako, inayoweza kuzuia ili sisi tusielewe. Tunalifungua anga la mahali hapa, tunasemesha ardhi ya mahali hapa. Vyote ni vitumishi vikatumike pamoja nasi, nasi tukapate kukuelewa kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumshangilie Bwana Yesu, pigie makofi mengi. Haleluya, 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 amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hongera wewe uliyepata neema ya kuwemo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Hongera sana. Si kazi nyepesi kuamka kukimbilia huku, na siku hizi asubuhi kunakuwa na kibaridi kinachoweza kutusababisha kulala. Lakini wewe ambaye umejikana ukasema naenda nyumbani mwa Bwana, ametuambia katika neno lake, anasema kwa kuwa umekaza kunipenda kwa siku nyingi nitakuzidisha. Kwa hiyo kwa kuwa umekaza kumpenda Bwana, basi akukujalie sawasawa na ahadi yake. Bwana asifiwe. Amen. Somo letu tunaloendelea nalo ni lile lile, maombi ni agizo la Mungu kwa watu wake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika wote tumekuwepo siku hizo zote, hatuna sababu ya kurudi huko. Jana tumeendelea kuangalia faida za maombi. Faida. Kwa nini Mungu ameagiza tuombe? Kwa nini ni agizo la Mungu tuombe? Hawezi kuagiza kitu ambacho hakina faida kwenye maisha yetu, au hatuwezi kuhangaikia kitu ambacho hakina matokeo kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jana tuliangalia faida tatu ambako ndiko tulikoanzia hapo kuomba. Faida ya kwanza ilikuwa inasema maombi yanaimarisha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi yanaimarisha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Na tukasema mawasiliano ya mara kwa mara ndiyo yanayotutengenezea uhusiano mzuri. Kama hatuna mahusiano mazuri, mawasiliano mazuri, hatuwezi kuwa na mahusiano mazuri. Na maana kinachotuunganisha mimi na wewe ni yale mawasiliano yetu tunayokuwa nayo, ndiyo yanayotengeneza mahusiano mazuri. Vivyo hivyo hata kwa Mungu, tunapokuwa na mawasiliano mazuri ya mara kwa mara, tunatengeneza mahusiano mazuri. Hiyo ni faida mojawapo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuliangalia kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na uhakika wote tulikuwepo. Faida ya pili tukasema maombi yanaweza kubadilisha maamuzi ya Mungu. Yaani Mungu akiwa amedhamiria kufanya jambo gumu kutokana na maovu yetu, akataka kuipiga nchi, akataka kuteketeza eneo fulani, ukiingia kwenye maombi Mungu anasikia. Tulisema anaweza kubadilisha maamuzi ya Mungu juu ya eneo au juu ya watu. Tukaangalia mfano kati ya kwenye kitabu cha Yona sura ya 3 mstari wa kwanza na wa 10, ambapo Yona alitumwa aende Ninawi ili aende kuambia wale watu, na wale watu waliposikia, mfalme akatoa amri kwamba watu wafunge, wakafunga mpaka wanyama na ndege, hakuna kula. Mungu akagairi hasira yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo ni kwenye swala la nchi, Na tunasoma kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7:14, anatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nami Mungu nitasikia na kusamehe nchi yao. Bwana asifiwe sana. Anasema sasa na macho yangu na masikio yangu vitafumbuka, nitasikia watu waombao mahali hapo. Kwa hiyo kumbe maombi yetu yanaweza kubadilisha. Kama Mungu ameshasema sasa anataka kuiteketeza Tanzania, tukiingia kwenye maombi anagairi kuteketeza. Bwana asifiwe sana. Na tukaona sasa hiyo ni upande wa nchi au taifa. Tukarudi kwenye upande wa mtu sasa, tukaangalia kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tukaona agizo la Mungu aliloagiza kupitia nabii Isaya kwamba aende kwa Hezekia amwambie hakika utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako, hakika utakufa. Hezekia akageuza uso wake ukutani akamwelekea Bwana. Alipomlilia Mungu akaomba, Mungu akamwambia nabii yule yule aliyeleta taarifa ya kifo, akamwambia nenda kamwambie sasa maombi yake na kilio chake nimekisikia, nitamponya huo ugonjwa na kumuongezea miaka. Kwa hiyo tumeona maombi yanaweza kugeuza maamuzi ya Mungu yaliyo magumu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Faida nyingine tukasema maombi yanaweza kugeuza mashauri mabaya ya adui. Bwana asifiwe sana. Maombi yanaweza kugeuza mashauri mabaya ya adui. Tukaangalia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20, kisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hapo tuliona kwamba huyu aliletewa taarifa ya kwamba kuna jeshi kubwa linakuja kwa ajili ya vita, akaogopa, lakini ile hofu ilimpelekea kuamua kwamba hapana, kama nimeambiwa taarifa ya vita kwamba kuna jeshi kubwa linanijia kwa ajili ya vita, akageuza uso wake kwa Bwana, akaita watu ili wafunge na kuomba. Ndipo sasa Mungu akaingilia hiyo vita. Tukaangalia kwenye kitabu cha Esther pia, walipopokea taarifa ya Wayahudi kuuliwa, Esther akagundua kwamba alikuwa yeye anaojiona kwamba labda yuko salama kwa sababu yuko kwa mfalme, lakini mjomba wake akamkumbusha nafasi yake, akamwambia tambua kwamba wewe usijizanie kwamba utakuwa salama, wewe na nyumba ya baba yako wote mtaangamia. Lakini ni nani angelijua kwamba ukujia ufalme kwa wakati kama huu? Alikuwa anamkumbusha Esther nafasi yake kwamba wewe uliingia kwa mfalme kwa nafasi ya ukuhani, kwa sababu si kwamba ulikuwa mzuri sana kuliko wasichana wengine wote, si kwa sababu wewe ulikuwa ni mwenyeji. Tambua kwamba wewe ni mtumwa kwenye hii nchi. Kitendo cha Mungu kukupa nafasi ya kuwepo hapo, kuwa mke wa mfalme, Mungu aliyajua haya kwamba iko siku yatatokea, lakini hawa ameshatengeneza mazingira. Kama ambavyo wewe Mungu mahali ulipo amekuamini, amekuweka hapo. Unaweza usielewe kawaida kwamba kwa nini niko hapo. Unaweza usielewe kawaida kwamba kwa nini nasali hapa na sisali sehemu nyingine. Unaweza usielewe kwamba kwa nini niko kwenye huu mtaa. Unaweza usielewe kwamba kwa nini nimeolewa kwenye hiyo familia au nimeoa kwenye hiyo familia. Unaweza usielewe kirahisi rahisi kwamba kwa nini ninafanya kazi mahali ambapo nafanya kazi na mimi labda ni mwalimu na sio daktari, au mimi ni askari na sio mfanyabiashara. Mungu ana makusudi yake kwa nini amekuweka hapo. Ipo siku atakuja kukutazamisha jambo ambalo ni sababu kuu ya yeye kukuweka hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli sura ya 6, anasema ilimpendeza Mungu kuweka, ilimpendeza Dario kuweka maliwali 120, lakini pamoja na kuweka maliwali 120, anasema akaweka na wakuu watatu, ili wale maliwali 120 wawe wanaleta taarifa kwa hawa wakuu watatu. Anasema na miongoni mwao alikuwa ni Danieli. Miongoni mwao alikuwa ni Danieli. Ndiyo, wote ni wafanyabiashara, lakini miongoni mwa wafanyabiashara mmoja wao ni wewe. Okay, ni kweli wote tunasali hapa, lakini miongoni mwao Mungu anayekuangalia ni wewe peke yako. Yaani usiseme tuko wengi bwana hapa, tuko wengi, tuko wengi. Mungu anakutazama wewe kama wewe peke yako ili umletee matokeo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndipo Esther akaingia kwenye maombi sasa, akarudi kwenye nafasi, akaingia kinyume cha sheria, na mfalme akampa nafasi. Ile mauti iliyokuwa imetangazwa ya Wayahudi ikagairishwa. Bwana asifiwe. Na yule adui aliyetengeneza mazingira ya Wayahudi kufa akatundikwa yeye. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Ndio maana nimesema maombi yanaweza kubadilisha mashauri mabaya ya adui. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usijizalau, usijizalau na usiseme mimi siwezi kuomba. Ndio maana nilisema wote Mungu ametupa nafasi ya kukaribia kiti chake, na wote tuna uwezo wa kuomba kwenda mbele za Bwana na Bwana akatusikia. Zaidi ya yote, unachotakiwa kuwa mwana wa Mungu kujaza ndani yako maarifa ya neno la Mungu ndiyo yatakayokusaidia kujua katika jaribu hili au katika jambo hili nililolisikia ninaombaje au ninatokaje. Unapowaendea watumishi wa Mungu, nenda ukienda kutafuta maarifa, usiende ukawa yani kama tegemezi, unaenda kutafuta msaada kwamba wao wafanye wewe mambo kwako yatokee. Hapana, tengeneza mazingira ya kujenga utu wako wa ndani kwamba na mimi ninaweza kukaribia kiti cha Bwana na Bwana akanijibu nikaleta matokeo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Okay, tuendelee sasa. Faida ya nne, jana tuliishia tatu, si ndio? Faida ya nne, maombi yanatusaidia tusiingie majaribuni. Maombi yanatusaidia tusiingie majaribuni. Kwenye kitabu cha, naweza kusema injili zote zimeandika, lakini wewe unapoandika andika kitabu cha Luka 9:28 32 na Mathayo 26:40 na 41. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipowafuata wanafunzi wake, Yesu aliwafuata wanafunzi wake akawauliza, hamkuweza kukesha nami walau saa moja? Ngoja tuangalie kitabu cha Mathayo. Tuangalie Mathayo 26:40. Anasema akawajia wale wanafunzi, Mathayo 26:40 na 41, anasema akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utajisomea pia na Marko inazungumza na Luka inazungumza, ili neno lina Injili zote zimeongelea habari ya Yesu hii aliyokuwa akiwaambia habari za kuomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo maombi ndiyo yatakayokusaidia wewe usiingie majaribuni, au umeshaingia majaribuni ukatoka kwenye majaribu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Faida ya tano inasema maombi yanatusaidia kuondoa vikwazo na vizuizi kwenye hatua zetu. Maombi yanatusaidia kuondoa vikwazo na vizuizi kwenye hatua zetu. Bwana asifiwe. Kitabu cha Marko 11. Kitabu cha Marko 11. Marko 11:23 na 24 anasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, yeyote atakayeuambia mlima huu. Naomba udake point hapo. Yeyote atakayeuambia mlima huu. Yeyote yani akimaanisha na wewe, sio? Yeyote, sio mtu fulani, sio special kwamba fulani tu. Amesema amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ni neema ya ajabu Yesu aliyotupa. Yaani mimi nitakaposema kwamba ugonjwa huu toka, anatii kile ambacho mimi nimesema kwamba ugonjwa huu utoke. Yesu anasababisha uponyaji, uzima unatokea ndani yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana alisema tukiweka mikono yetu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ametupa nafasi ya kushikamana naye na kushirikiana naye.
Juu ya utendaji kazi na kudhihirisha ukuu na uweza wake kwenye dunia tunayoishi. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Tumefika faida ya 5, eh? Tunaenda faida ya 6. Maombi hufungua milango iliyofungwa na adui. Maombi yanatusaidia kufungua milango iliyofungwa na adui. Ni faida hiyo tunaipata kwenye maombi. Kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25. Nimesema maombi yanatusaidia kufungua milango iliyofungwa na adui. Matendo ya Mitume 16:25, 26 anasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Wafungwa wengine. Unaweza ukawa unaomba hapo, unajua, unaweza usijione kama wewe ni mfungwa, unasema mimi niko huru, lakini kama kuna mahali ambapo shetani amekukamatia, amekubana hapo, ujue wewe ni mfungwa, huko mateka. Bwana asifiwe. Na kumbe na aliyoko pembeni amefungwa kifungo chake. Kule gerezani kule kila mtu huwa akienda anahukumiwa kesi yake. Yaani wote ni wafungwa, lakini kila mtu anaka kesi kake kivyake vyake. Kwa hiyo hapa tunaweza tukawa tuko mahali shetani ametubana mahali, wote tunaonekana kwenye ulimwengu wa roho ni wafungwa, lakini kila mmoja ana kifungo chake. Kwa hiyo mimi nikiwa nafungua vifungo vya kwangu, mwingine mfungwa mwingine ananiangalia, ananiona kama yani kama vile mimi ni comedian yani. Kumbe na yeye anatakiwa apaze sauti kwa Bwana ili na yeye afunguliwe katika hicho kifungo alichofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanatusaidia kufungua milango iliyofungwa na kutuondolea kila aina ya vifungo ambavyo kwenye ulimwengu wa roho sisi hatuvioni, lakini vipo. Lazima sasa tunapoingia kwenye maombi, vifungo hivyo lazima vifunguke na milango yetu ikapate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo unapoomba usijidharau. Ndio maana Mungu anasema yeye ni Mungu asiyedharau maombi. Hicho hicho unachokiomba hivyo hivyo, hata mtoto huwa akurupuki kwamba siku hiyo yeye amezaliwa wanampa sijui ugali sijui vitu gani. Mtoto anazaliwa mara tunakashika hivi, mara tunaanza hivi, mara mpaka kaweka hapo, hatua kwa hatua. Na wewe hivyo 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 hivyo. Lengo ni nini, watu wa Mungu? Lengo tutoke kwenye kuwa watumwa. Lengo tutoke kwenye kuelekezea macho yetu kwa watu. Lengo letu tuanze kuanza kumtazama Kristo, kwamba kumbe pamoja na haya Yesu ananisikia, pamoja na hivi Yesu anaweza kunitoa hapa. Ndio maana anasema yeyote atakayeuambia mlima huu, mlima huu ng'oka, yeyote, ukiwepo wewe, nikiwepo mimi, akiwepo mchungaji, akiwepo mwinjilisti, akiwepo wazee, yeyote akiuambia huo mlima, yeyote, na asione shaka moyoni mwake. Na ndio maana kwenye kitabu cha Luka 18 amesema imetupasa kumuomba Mungu siku zote na wala tusikate tamaa. Lakini kwenye mstari wa 8 anasema lakini je, atakapokuja mwana wa Adam ataikuta imani? Kwa hiyo kinachotuponza, unaomba lakini una imani kwamba Yesu anakusikia, kwamba anaweza kutenda, lakini imani yako unaielekezea kwa mtu, kwamba kwa kuwa mchungaji ndiye anaitwa mchungaji, nikimwambia yeye akiomba, yeye Mungu anamsikia, mimi hawezi kunisikia. Wote tunasikika mbele za Bwana. Ametuambia tupaze sauti na tukiita, amesema kwenye kitabu cha Yeremia, amesema niite, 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 niite. Muite kwenye hilo hitaji lako, muite kwa habari ya watoto, muite kwa habari ya ndoa, muite kwa habari ya kazi ya Mungu, muite kwa habari ya vijana wetu, muite kwa habari ya nchi. Anasema nitakuitikia, sio nitamuitikia yule, anasema nitakuitikia Wewe na kukuonyesha. Haleluya, haleluya. Ita, yaani ni ruksa kuita, sio mpaka nitakapokuja nikalala madhabahuni ndio atakaponisikia. Hata nikiwa kwenye daladala nikimuita anaitika. Hata nikiwa natembea kwa miguu naenda kazini nikimuita anaitika. Nikiwa jikoni kwangu napika nikimuita anaitika. Yeye ananisubiri mimi niite. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Natamani dakika hizi 10 na ngapi zilizobaki zituingize kwenye maombi. Anasema walikuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba na kumwimbia nyimbo za sifa. Mara ghafla kukatokea tetemeko la nchi. Milango ikafanyaje? Ikafunguka. Natamani twende mbele za Mungu. Kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yetu. Kuna kazi ya Mungu imedumaa, iendi. Kuna vitu kwako vimedumaa. Kitakachotusaidia kufungua ni nini? Ni maombi yetu, wala sio manunguniko. Yani wala sio malalamiko, wala sio kunyosha kidole. Singekuwa baraza la wazee tungekuwa tumefika hapa. Singekuwa mwinjilisti, kwa kweli tunafikiri mambo yangekuwa hivi. Asingekuwa mchungaji ingekuwa vile. Hapana. Bwana amwangalii mchungaji, anakuangalia wewe, na ndio maana unasikia hicho kitu kinafurukuta ndani mwako. Na ndio maana anasema na miongoni mwao alikuwa Danieli, na miongoni mwao ni wewe ambaye Bwana amekuweka kwenye hii madhabahu. Anasubiri, akiona kazi ya Bwana imedumaa, anakutazama wewe, wala sio mchungaji. Haleluya, haleluya. Kwenye hiyo familia yako anakutazama wewe. Ukitoka hapo wewe nenda kasome hiyo Danieli sura ya 6, hiyo kuanzia mstari wa kwanza. Kwa nini Dario haweke maliwali 120? Lakini katika 120 akasema nitaweka wasimamizi watatu hawa, ili hawa watu hawa maliwali 120 wao wanaleta ripoti, wanawasilisha taarifa kwa hawa watatu. Kwa lengo la nini? Ili mfalme asipate hasara. Kama mfalme wa dunia hataki hasara, je, mfalme wa utukufu anataka nini? Yeye ndiye Mungu, hataki hasara na zaidi na zaidi, kwa sababu kila kitu amekifanya kwa makusudi na anahitaji faida. Haleluya. Kuwepo hapa, kuwepo hapa. Kuna mtu mmoja aliniuliza, yani aliniuliza swali akasema hivi, Lydia, hata ukute watu wako watatu huwa unahubiri kana kwamba unahubiria watu 10,000. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia hivi, macho yangu huwa yanaona watu 10,000, hata viti hata nini huwa ninaona ni watu, kwa sababu siko kwa ajili ya kuonekana kwamba nionekane, ila kwa sababu ninajua kwamba hii nafasi ambayo Mungu amenipa hataniuliza. Yaani hawezi kuachilia hili somo kwamba maombi ni agizo la kwake kama ajui kwamba anajua hawa watu wanaitakiwa kujua kwamba mimi ndo niliyeagiza maombi na sio mchungaji wala mwinjilisti wala nani. Kwa hiyo nisipofanya kwa bidii ili kuhakikisha kuna kitu walau ndani ya siku 5 unapata neno moja litakalo kuvusha hapo, kwangu ni hasara na nitaulizwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema, kwani wewe inakusumbua nini? Mimi hata nisipoomba inakusumbua nini? Sikiliza, hatupo kwa ajili ya kuonekana kwamba nisipoomba au nisipofanya nini, kwa sababu kwa kuwa Mungu amekuweka sehemu kwa kusudi lake, na anajua kupitia wewe anataka matokeo yaonekane kwenye hilo eneo, na hakuna njia nyingine ambayo mtatengeneza mazingira ya kuwasiliana na akakupa kujua pita hapa, fanya hivi. Amesema kwenye Zaburi ya 32:8, anasema nitakufundisha. Atanifundishia wapi? Ninaposoma neno lake. Nitakuonyesha njia. Njia nitaikuta wapi? Kwenye neno lake. Anasema nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Atanionyesha njia nitakayoiendea. Ninapoingia kwenye maombi anaanza kunionyesha, anaanza kunifunulia kwamba kumbe hapa nilikuwa naomba hivi, kumbe natakiwa kupita njia hii, kumbe natakiwa kuomba hivi. Kwa hiyo hapo hapo kwenye hiyo familia uliopa anakuhitaji wewe ili abadilishe. Anataka kuonyesha njia kwamba hapa nilikuleta kwa makusudi haya. Kwenye hiyo kazi uliopo anakuhitaji kwa makusudi ya kwake. Kwenye mtaa unaofanyia biashara, huo unauza karanga, huo ni mama ntilie, huo unapanga nyanya, Hataki kupata hasara, na ndio maana wako wafanyabiashara wengi, lakini miongoni mwao ni wewe, ili Yesu mwenyewe asipate hasara. Tutakwenda mbele za Mungu asubuhi ya leo kuomba toba na rehema. Yamkini ni sisi ni sawasawa na wale wafungwa waliokuwa wakiwaangalia kina Petro wakati wakisali na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa, wanawaangalia, wanawashangaa. Mara nyingi hata sisi wakati mwingine huwa tukisema tuombe, unaangalia mwingine anavyoomba, unasema hivi, jamaa hawa wanaombaga nini na wanaliaga vitu gani hawa? Yaani unashangaa pasipo kujua kwamba huyu anaomba milango ifunguke tutoke gerezani. Wewe pasipo na wewe kukazana ili milango yako ifunguke na wewe utoke, unabaki kumshangaa. Tumeshangaa sana. Tunatakiwa tuamke sasa, nabidi tuombe, nabidi tutoke hapa mahali tulikoshikiliwa, tutoke kuwa watumwa, tutoke kuwa kutangatanga kwenda kulia na kushoto, tuseme mahali hapa tulipo, Bwana, niko hapa na kuhitaji wewe, niko hapa, nimekuja na mizigo yangu. Yule mwanamke wa Mathayo 17:17 anasema nimemleta mtoto wangu mara nyingi kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Mara nyingi tunaenda kwa wanafunzi, mara nyingi tunaenda kwa mitume, mara nyingi tunaenda kwa wachungaji, mara nyingi tunaenda kwa wainjilisti, hatujawahi kwenda kwa Yesu. Ndio maana Yesu alisema nitachukuliana na nyinyi hata lini, kizazi kisichoamini? Mlete huku kwangu. Yesu anataka tuende kwake, anatuhitaji tuende kwake, sio kwa watu. Tutoe macho yetu kwa wachungaji, tutoe macho yetu kwa mitume, tutoe macho yetu kwa watumishi, macho yetu yamwelekee Bwana. Simama tu. Tusiwe wafungwa wanaoangalia wengine wanaoomba, ila sisi tuwe ndio waombaji wenyewe. Haleluya. Kuna vitu vyetu vimefungwa, kuna vitu vyetu vimechelewa, kumbe milango imefungwa na adui. Lazima twende mbele za Mungu kwa toba, tumwambie Mungu tunaomba utusamee. Mara nyingi tumekuwa watazamaji tu, tumekuwa watu wa kushangaa. Tunapoona wengine wanaomba tunasema wanaomba nini? Hata wachungaji wanapotualika wakasema jamani, wiki hii tutakuwa tunaombea ujenzi, tutakuwa tunaombea kazi ya Mungu, labda kuna watumishi wanatakiwa kwenda vijijini huko kufanya injili. Yaani uone kama wewe inakuhusu, hauoni, hauoni, hauoni. Kumbe unatakiwa na wewe uje, kwa sababu anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi, apeleke watenda kazi. Wewe uko hapa unaipata hii neema, lakini kuna ndugu zako wako vijijini, ukiwaendea ukawaambia habari za Yesu, wanakuuliza hicho ndio chama gani? Kwa sababu hawajawahi kumsikia. Kumbe kupitia wewe unapoomba, hawa wanapoenda vijijini, iko siku neema ya Bwana itaenda hata kwa ndugu zako, watajikuta wameokoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba toba, naomba rehema. Neno lako ni kioo, ni kioo. Nimejitazama, nimejikagua, sijioni. Kupitia neno lako, kupitia hizi faida za kuomba, ninapojikagua naona mapungufu. Nimepungua Bwana, nimepungua Yesu. Ninakuomba Mfalme, unirehemu leo, unisamehe, nisiwe kama wale wafungwa waliowatazama akina Petro wakati wanaomba, na mimi nimekuwa mtazamaji tu badala ya kuwa mwombaji. Nimekuwa mtu wa manunguniko, nimekuwa mtu wa kunyosha vidole, kuwanyoshea wengine kana kwamba ndiyo sababu ya hayo niliyoyaona. Kumbe Mfalme amani, unanitazama mimi, unaniangalia mimi tu ili nikuzalie matunda. Leo hii nimetambua, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, maana umeniambia nitubu na kurejea ili dhambi zangu zipate kufutwa, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwa kuwako kwako Bwana. Baba, nami narudi kwako, ninaomba toba, ninarejea kwako. Nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Mfalme, nisaidie Baba, niweze kurudi kwenye nafasi yangu katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, nitengeneze kwa upya, nisaidie, nisiwe mtazamaji, nisiwe mtu wa kunungunika, ila mimi kwa kuwa umeniweka niwe sababu Ya kukuzalia matunda. Baba mwaminifu, mfalme wa wafalme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwema na mwaminifu, rimando rebosira rapakaya deseterebori andarababosaya arikarabakoria mandaribosaya bando. Tusamee Baba, tumekuwa wanung'unikaji. Tusamee Baba, tumekuwa watu wa kunyoshea wengine vidole. Baba, tumekuwa watazamaji. Baba wa rehema, tusamehe. Orabosaka ya manda ribosa karababaseketa. Tumewanyoshea vidole wachungaji, tumewanyoshea vidole watumishi wako. Leo hii tumetambua kwamba ni sisi unaotutazama, ni sisi e Bwana, kama ulivyowaambia wana wa Israeli kwenye kitabu cha Amosi 3, ulisema ni nyinyi ninaowajua, niliowapandisha kutoka nchi ya Misri ya utumwa. Ni ninyi ndio ninaowajua kati ya mataifa mengi, ninawajua nyinyi Bwana. Sisi uliotununua kwa damu yako ndio sisi unaotutazama. Baba, turehemu, tusamehe kama kanisa lako e Bwana, kama watumishi wako mfalme, kama watoto wako wa kike na wa kiume. Eribosaka ya mandarabakoria rapaseterebakorobosaka. Baba, tusamee, tutakase, tuishe tena Baba, tuweze kurudi tukakuzalie matunda kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. E Mungu uliye hai mtakatifu Bwana, tunaomba neema mpya ya kutusimamisha kwenye kusudi, tusiwe watazamaji na wanung'unikaji. Orabosaka rimanda rabosa karabakoria, turehemu, maana manung'uniko ni dhambi, ni sawasawa na dharau mbele zako. Tusamehe Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Oh, damu yako ya utakaso. Umesema hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu. Tunaimwaga damu yako ya agano itutakase, ibadilishe mili na roho na dhamira zetu za ndani, igeuze na macho yetu yatakaswe na masikio yetu yafumbuke, tupate kusikia na tukapate kuona, macho yakatiwe nuru. Tuondolee Bwana upofu wa kiroho, tuondolee Jehova kanisa lako, maana umesema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra ili nuru ya injili ituzukie. Mahali ambapo tumepofushwa, Mfalme, fungua Bwana, tuondolewe upofu wa kiroho, zibua na masikio yetu, tupe Bwana macho sawa sawa na watu wafundishwao, kama Yeremia 55 inavyotuambia, uzibue na masikio yetu. Riba kaya mando rapa seka tora manda rika rapa saka yande rebo koria. O Yesu Mwokozi mtakatifu, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, milango yangu iliyofungwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo milango, lango la afya, lango la uzao, lango la kazi, lango la imani yangu, napeleka damu ya Yesu ikaondoe kila kifungo kilichoachiliwa na adui kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu. Kazi ya Mungu iliyofungwa kwenye hii madhabahu, Bwana wa mabwana, walipoomba milango ilifunguka. Nasi tunaomba Bwana asubuhi ya leo ukafungue milango iliyofungwa kwenye maisha yetu, iliyofungwa kwenye ushirika, iliyofungwa kwenye familia zetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haya, nenda mbele za Bwana ambapo unatamani milango yako ifunguke, mwambie Bwana, nifungulie lango la wateja kwenye biashara yangu. Fungua Bwana lango la moyo wa ibada kwenye madhabahu hii, ili watu waje kwenye ibada, ili watu wakupende. Maana alisema kitu gani anataka Mungu kwako, e Israeli, ili umpende na kumtumikia. Baba wa rehema, Mfalme, lango la ibada lililofungwa kwa watu hawa Yesu likafunguke kwa damu ya Yesu. Fungua Bwana lango la ibada, fungua moyo wa unyenyekevu, fungua moyo wa toba, fungua moyo wa kukupenda. Rapa kora maya manda ribo saya. Yesu, fungua moyo, maana ulimwambia Musa awaite wana wa Israeli ambao moyo wao wapakupenda wakutwalie sadaka. Yesu rikorobosa karandarababa. Yesu Mwokozi, fungua kazi yako iliyofungwa mahali hapa kwenye malango haya Yesu. Tunatikisa misingi ya eneo, tunatikisa mbingu za mahali hapa. Rapakosa kata rapa Hapa. Fungua watumishi wako hawa, fungua biashara zao, fungua ndoa zao, fungua maisha yao, fungua utumishi wao, fungua Yesu, fungua milango iliyofungwa, kila gereza lililowafunga, rapako ya basaka, kwa damu ya Yesu Kristo, waachiliwe watu hawa, waachiliwe watu hawa, waachiliwe watu hawa. Waliambiwa nenda mpaka kwenye kijiji kinachowakabili, mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa huko. Mfungueni. Nasi tunafungua, na mtu akiwauliza mwambie Bwana anahaja naye. Ndivyo nasi tunafungua watu wa mahali hapa Yesu na maeneo yaliyozunguka, watu wafunguliwe. Bwana anahaja nao, Bwana ana mioyo yao, Bwana anahaja na afya zao, Bwana anahaja na biashara zao, Bwana anahaja na watoto wao, Bwana anahaja na ndoa zao, Bwana anahaja nao. Rima kaya basata, Bwana anahaja nao kwenye hii madhabahu. Yesu anahaja nao, anahaja na ndoa, anahaja na afya, anahaja na biashara, anahaja na maisha yetu, anahaja nasi Bwana. Karabose kerere bakoria, katika jina la Yesu. Sante Yesu, sante mfalme wa utukufu, sante Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Haleluya. Korobosikiri madarabakori. Sante Roho Mtakatifu kwa wema wako. Sante kwa kutufundisha. Sante kwa kutukumbusha yatupasayo kufanya. Sante Mungu mwenye nguvu. Sante rimando ribosia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu tuende mbele za Mungu kwa dakika chache kwa habari ya watoto wetu. Leo ni siku ya pili, watoto wetu wa darasa la 7 wanaingia kwenye mtihani wao. Umwambie Mungu, unganisha maarifa ya Mungu na akili zao na hayo masomo wanaenda kufanya leo. Mungu akafungue. Roho Mtakatifu aliye msaidizi akawasaidie. Kataa kila roho, uharibifu, hofu na mashaka ndani mwao vikawaachie. Anasema yafahamu sana haya nisemayo, kwa kuwa Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mungu akawasaidie na kuwategenyeza watoto wetu wakawe vichwa. Hata kama una mtoto, tunaomba kwa habari ya taifa letu la Tanzania. Hebu twende mbele za Bwana. Mungu uliye hai, mfalme wa utukufu, Jehova Mungu wa milele, asante kwa ajili ya watoto wetu wa kike na wa kiume ambao leo ni siku yao ya pili. Jehova Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya jana. Baba, asante kwa sababu uliwatetea, asante kwa sababu uliwaonekania, asante kwa sababu uliwasaidia, asante Roho Mtakatifu uliyewakumbusha, asante wewe uliyewatia nguvu, asante Baba, asante. Ndipo tunaweka wakfu na siku hii ya pili, e Mungu, tunawaleta watoto wetu kwako. Tunaomba maarifa ya kiungu yaendelee kuwa juu yao. Tunaunganisha maarifa ya kiungu na maarifa ya neno walilojifunza miaka yote na vipindi wanavyoenda kufanya leo. Baba, nafahamu saa wapate kuelewa na kukumbuka, fikra zao zikatiwe nuru kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakataa roho ya hofu na mashaka, mauti haina nafasi juu yao kwa damu ya Yesu Kristo. Sisi ni Watanzania, tunainua Tanzania e Bwana, juu ya mtihani huu wa darasa la 7, watoto wetu wakawe vichwa. Napeleka damu ya Yesu kwenye hayo madawati, damu ya Yesu kwenye kalamu wanazotumia, damu ya Yesu kwenye hizo karatasi, damu ya Yesu Kristo kwenye vipindi vyote watakavyofanya leo. Baba, damu yako ya agano ikawanenee mema. Tunawaleta wasimamizi wakasimamie kusudi la Bwana. Tunapangua ile roho ya Herode na Farao ya kuua maono na ndoto, kuwatia hofu na woga, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaweka mikononi mwako ukusanyaji wa hiyo mitihani, tunaweka mikononi mwako usaishaji e Bwana, tunaweka mikononi mwako upangaji wa hayo matokeo, tunaweka mikononi mwako utangazaji wa hayo matokeo kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu e Bwana hawatabadilishiwa matokeo yao kwenye ulimwengu wa roho. Ewe adui, sikia neno la Bwana. Hawa watoto ni wa kwetu, ni urithi wa Bwana, hawatabadilishwa, hawataharibiwa, watakuwa vichwa na wala sio mkia, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunawaombea ulinzi e Bwana, walinde mfalme wa amani, wasaidie Jehova, watie nguvu na uwafanikishe kwa utukufu na heshima ya jina lako. Amen.